Ndolele mai ndolele we, ndolele mai ndolele we, waindolela wirongo we, waindolela, waindolela wirongo we, waindolela, waindolela wirongo we, waindolela. Unanu abulile, abulile buli, najilani nikangandere, amambo shakagavala shagavala, shinjanjile shinjanjile, iwabula uje unu falume. Ah! Cha! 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 Shinisho! Shinisho!
Komoni.
Dadu. Ali nigangandere wabulile babulile ibabula ujukeri anzabe chifu ambule lumayi lubaba uje mwana wani vomba kimbombo shuvomba ani ndimbo mimbombo yetubuzie yetubuzie wopu mai mbungo wopu baba mbungo watubuzie tubuzie yetubuzie tubuzie wopu mai mbungo buli wopu baba mbungo buli we. Simba upo ndani ya shimo. Hili ndio zindiko la kaburi ambalo kila siku nilikwambia.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni.
Dadu, wewe ni nani kwenye kijiji hiki? Kwanza unakiuka mila na desturi za kijiji chetu cha Itumbi. Ukimsalimia mfalme au mwana wa mfalme au malkia, inatakiwa ukae chini. Yeye ndo ana wajibu wa kukuinua. Huenda ni bahati mbaya imetokea, lakini vipi kuhusu kuwa na walinzi wawili? Ninachokifahamu mimi kwa uelewa wangu wa kifalme mchache sana, anayetakiwa kuwa na walinzi ni dada yangu Chiwelu peke yake. Je, wewe ni nani? Na naongea anacheka cheka. Wewe ni Zomwamwa au kidogo umepungukiwa na ubongo kichwani eh? Ala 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 ala!
Daniel mwana wa mfalme. Huyu binti mama yake ni yule aliyotupokea.
Unavunja mila na desturi, na kwa kukushauri hilo lisijitokeze tena. Endapo utarudia, we haya.
Komoni. Komoni.
Dadu,
Ndele. Unalia? Ndele. Unalia?
kwani unanionaje?
Mimi naona kama unalia.
Keri, ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Mai mbongwe najile mai. Mai mbongwe najile mai.
Kisha mlamba huyo. Jambo gani Mganga Ndele?
Keri, jana wakati nakufanyia zindiko, kuna kijana na ni maarufu sana, ni yule mpiga mbiu wa kijiji hichi. Aliniita nami nikamuitikia. Baada tu ya kumaliza naye mazungumzo, kuna kitu amechukua. Maana safari zangu za kwenda muda mfupi saizi zimekuwa za muda mrefu. Hivyo zile nguvu ambazo zinatufanya tufike sehemu kwa haraka amechukua. Amechukua. Keri, amechukua nguvu. Kwani wewe huoni utofauti ndani ya mwili wako?
Mganga Ndele, hapo kama umenifumbua macho sasa. Hivi unajua safari ya kuja hapa mimi nimeanza toka asubuhi nyumbani na nafika hapa mchana. Sio kawaida hichi kitu. Hapa kweli kimetulamba wote. Sio peke yako.
Ndio hivyo. Kila kitu kimeisha. Kila kitu Keri kimeisha. Vandu mwimwi, vandu mwimwi, vandu mwimwi. Umwana akwizo moyo, umwana akwizo moyo. Halijaisha mpaka liishe. Ane nikangandele amambo gabara wolo wolo. Wabulile, wabulile. Keri shiraga.
Mganga Ndele, niondoke saa hizi nifike kule usiku. Basi naomba ndo naletwa hapa hapa. Asubuhi nijidamke ili hata nikianza safari nifike hata mchana tu Mganga Ndele.
Baga!
Mzee wangu, unataka mpaka nivimbe miguu? Nakuomba.
Mai! Mai! Ili mbungo! Ili mbungo mai! Mai! Ani nikangandele amambo gabara wolo wolo. Inzaga! Inzaga! Inzaga!
Fatuma, Unajua jitihada zangu sioni kama zinanipa matokeo ya moja kwa moja. Lakini kuna mpango ambao nimeufikiria.
Ni mpango gani huo dada?
Nimefikiria kutoa uhai.
Uhai? Unataka kujiua au?
Hapana. Nachofikiria ni kumuua Ngoi. Na hiyo kesi tutampasiwa. Sidhani kama ataendelea kubaki Mameni hii endapo tutampakazia kesi hiyo. Unajua fika kwamba hapa Mameni mtu atakiwa na kosa dogo tu adhabu yake ni kali. Vipi tukimpa hilo swala la kuua?
We dada, hilo jambo mbona kama ni zito. Tutawezaje?
Unataka kusahau kama mimi ni mbushi? Hakuna kitakachoshindikana. Na baada ya hapo kuna mpango nataka niwapeni. Mpango wenyewe unahusu ua.
Mwega. We Mwega. We mjomba. Mwega.
We kabisa. We kabisa we mjomba, we kabisa we. Utakuja kunitoa kabisa katika roho mjomba. Mimi nimelala mjomba, niko naota ndoto, kuna kiunjuru kinakuja kabisa we mjomba.
Yaani wewe mjomba, mchana sio muda wa kulala. Afu mjomba, kuna kitu naomba tujadili.
Jambo gani tena katika mjomba we? Maana huisiwi katika majambo mjomba, ukienda ukirudi katika majambo, mara kunyoko na visiki, mara vipi tena mjomba?
Unajua hapa kijijini vijana wengi wanaanza kuona mjomba wako yani sina lolote, yani sina nguvu za kiume. Unajua wewe mkutana na Kisogo. So mjua ile Kisogo mtoto fani mbonge hivi.
Ah, kale kajamaa hapa katika Mahameni kana kichwa kimoja kimerudi kabisa nyuma, ndio kikubwa kuliko mbele hapa we. Nakajua vizuri kale we.
Ehe, ako. Unajua anazailika mjomba wako. Yaani kanaona kabisa sina nguvu za kiume. Ila unajua mbona mimi nikilalaga kuna sehemu zingine zinainuka. Yaani zinacheza zenyewe tu. Sasa hiyo si ndio maana nani nguvu za kiume zipo.
Yaani sasa mjomba, ukiona katika umerara vile mjomba, umekuja kuamka kuna kakitu vile wewe umelala kenye kamesimama kanafanyaga hivi mjomba. Kanafanyaga hivi mjomba. Mjomba, ile ndio nguvu za kiume kabisa. Yaani ukimnyokora mwanamke pale mjomba unachangamka kabisa.
Sasa mjomba, bwana mimi kuna ka mwanamke nimekaona katika kaya hii. Kaitwa Kafatuma kama nakajua. Ni kazuri kale. Sasa mjomba, we ni mjanja, mzee wa viunjuru. Nataka nifanyie kampango mjomba.
Unajua kabisa mjomba, nilikuwa nafikiria kabisa we kwamba wanasemaga siku zote mjomba ni mama kazoro hana maziwa, na hii tabia yangu mimi Mwega Mwegae mzee kwa nyokola nimerithi pia kutoka kwako mjomba. Na ndio maana nilikuta mjomba siku ile katika ngoma, mjomba unacheza mjomba ngoma, mjomba unacheza kweli. Nikajiuliza we kabisa, toka lini mjomba akawa na hizi vitu za kucheza ngoma? Yeye kazoea kulima mihogo bwana.
Yaani hata kakiluka kaseme mbuzi bandani, mazao kwenye kaa, unaona? Tunachukua mazao tunapeleka. Imradi aje shangazi nacho kuzalilishwa, unaona? Yaani inaonekana yani mtu fulani hivi, unajua tena. Afu mjomba, ili jambo liwe siri yetu. Unajua mimi toka nazaliwa yani nakuwa mpaka nafika umri huu hapa. Kuhusu swala la kiunjuru sijawahi kukiona. Hata dadangu anajua hilo swala.
Ndio maana kabisa mjomba, mimi nikawa nashindwa kabisa kujua kabisa mjomba, unanifokea kabisa mjomba, nikipata kiunjuru mara oh, usikuwe na maua kabisa. Nakwambia mjomba wewe, kumbe ulikuwa hujapata kupata karaza ka kiunjuru mjomba. Kiunjuru kikipata siku moja tu mjomba, ukajisikia vizuri kabisa mjomba, yaani kama vile kidogo namna gani vipi kamwili kanakwenda kusisimuka vile mjomba, huwezi kuacha kabisa we. Na utu uzima wako kabisa mjomba wewe, kwamba hujawahi kunyamnyam kidogo mjomba wewe.
Angekuwa dadangu angekwambia.
Hilo limeisha mjomba. Mimi nitahakikisha kabisa huyo binti Anaingia katika ulingo wa moto hapa mjomba, una nyamnyam kabisa. Na sio hilo tu mjomba, nitakupatia na staili moja mjomba, inaitwa mkunjwa henderi mjomba. Yaani ukimkunja kabisa hivi vile, sawa, unapiga tu vitu vyako mjomba, unapiga tu vitu vyako mjomba. Na kuna hiyo moja mjomba inaitwa puyupuyu. Hiyo mjomba ukimkamia kabisa unaweza kuwa na huyo binti akuachi kabisa we mjomba we.
Sasa hapo mjomba umenifurahisha. Leo uendi shambani bwana. Humo ndani kuna viazi, kuna miogo, kuna ndizi. Nenda kale.
Hapo mjomba ndo nakupendeaga kabisa.
Komoni.
Tado. Kagana amambo gabala wolowolo. Upina mbongo hawulilumai upina mbongo.
We Dambushi. Dambushi. Yaani nimefika muda mrefu na kuita na kuita unacheka tu. Nipe siri ya mafanikio ya furaha yako tufurahi wote.
We koma we. Mimi nilikuwa sichekicheki. Mimi nilikuwa niko kwenye furaha zangu. Na kitu ambacho unatakiwa kukifanya wewe ni kuhakikisha mimi napata furaha kama hivi ulivyonikuta. Na kushangaa unanigasigasi. Hebu nisubirie hapo nimalize furaha zangu kisha nipeleke nyumbani.
He, nachoka mimi. Kuona mimi nikusubiri niendelee kuchekacheka kama wewe au nikusubiri nikiwa nafanya nini?
Afu wewe nimekwambia sichekicheki. Nipo hapa natimiza furaha yangu. Kwa ni kama utaona ni bora kusimama au uendelee na shughuli zako, ila hakikisha kwamba nimepata furaha yangu ili unipeleke nyumbani. Nadhani unanielewa.
Haya, sawa.
Jamani, kweli mapenzi yana raha yake. Na nilichoamini leo kweli kupendwa ni raha. Ah, napendwa mimi jamani. Ah.
Komoni.
Dado.
Babu, kuna kitu sikielewi kwenye akili yangu. Kuna ndoto nimeiota usiku wa kuamkia leo, na hiyo ndoto naona kabisa kama vile na ukweli ndani yake, yaani ni kama kitu cha uhalisia. Babu, umemfanya nini mganga Ndele?
Alexi, nilikwambia mwanzo, fimbo ya mbali haiui nyoka, na Nilishakwambia wahenga wenyewe watashangaa, maana walisema mtaka cha uvunguni sharti ainame, lakini saizi hatuinami na cha uvunguni tunachukua. Mganga Ndele ni mtoto mdogo sana, na ukitaka ujue jinsi ya kuicheza ngoma lazima uisikie kwanza inapigwaje. Nilimsikia Mganga Ndele kwa muda mrefu sana, kelele zake, mdomo wake na jinsi alivyokuwa anajitamba bila kuwa na uwezo wowote. Hivyo nilichomfanya bado nataka hawe hana thamani, kawe kamtu kadogo sana, yaani hata watoto wadogo wa hiki kijiji na wajukuu zangu wakina Suu waweze kumkanyaga kanyaga. Sijui umenielewa. Yaani kiufupi nataka nimfanye awe kama sisimizi.
Babu, hiyo nimeipenda na hiyo ni nzuri. Hatimaye naenda kuona furaha ya wanakijiji wa Itumbi. Sio muda wanaanza kufurahi sasa, na wanarudi kama zamani. Yule adui wa kijiji hatakuwa na uwezo tena kuwasumbua wanakijiji, na watakuwa na furaha na amani. Babu, vipi kuhusu Luvanda?
Bwana Luvanda saizi si haba, maendeleo yake sio mabaya. Saizi kuna baadhi ya tiba nimemfanyia, ila kilichobaki huyu bado hawezi kuongea na akili zake hazijakaa sawa. Hivyo kitu ambacho mimi nafikiria, nataka nimtoe kwenye hiki kijiji cha Itumbi, nataka nimpeleke katika kaya za Maameni. Najua upafahamu ni mbali, ila pana siri nyingi sana ambazo wewe uzifahamu, ila kwa kuwa wewe ni mimi, ipo siku utafahamu kila kitu kuhusu Maameni. Kwa hiyo huyu Luvanda nitaenda naye Maameni, kule ataweza kupona kabisa akili yake, lakini pia hataweza kuongea. Hivi hapa alipo haongei kabisa Kiswahili, awi awa ama awa awi.
Basi sawa babu. Uzuri kile kitu ambacho nilichokuwa nataka kukifahamu nimeshakifahamu na nimekijua kwa undani.
Alexi, mimi ni mimi, mimi ni wewe na mimi ni kijiji. Inzaga salimu na wani.
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi. Malkia, utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, utananana. Oh, oh.